يقول النبي صلى الله عليه وسلم مما روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale anatuelezea al-Imam al-Bukhari katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittala'tu fil jannati fara'aytu akthara ahliha al-fuqara, mimi niliangalia katika pepo ya Allah, basi nikawaona wengi wa watu wa peponi ni mafakiri, wengi wa watu wa peponi ni masakini, wale ambao hawakuwa na mali lakini walijitoa katika jambo la dini ya Allah, kuzitekeleza ibada za Allah, wala jambo lao la ufakiri halikuwarudisha nyuma katika kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahli alilmi, wanasema wanachuoni kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema falfuqara'u aktharu ahli aljanna, basi mafakiri ndio wengi wa watu wa peponi. Wengi wa watu wa peponi ni mafakiri, wale ambao hawakuwa na chochote duniani lakini waliridhika na wakatosheka. Wengi wa watu wa peponi ni mafakiri na masakini. Kisha wakasema rahmatullahi ta'ala alaihim, falfuqara'u falfaqru, basi ufakiri laisa alladhi adkhalahum fil janna, sio ule ambao uliwaingiza wao katika pepo ya Allah. Alfaqru laysa alladhi adkhalahum fil janna, ufakiri umaskini sio ule ambao uliwaingiza wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma adkhalahum Allah fil jannati, hakika aliwaingiza Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake tabaraka wa ta'ala, bisalahihim, kwa sababu ya kutengamaa kwao, wa sabrihim ma'al faqri, na kule kusubiri kwao katika hali ya ufakiri. Wanasubiri, hawamshirikishi Allah, hawamuasi Allah, na hali zao za umaskini na hali zao ngumu na hali zao duni, lakini hawamuasi Allah. Wanasubiri katika hali zao za umaskini, katika hali zao duni, wapo katika subra. Waridhahum biqada'i llahi wa qadrihi, na kule kuridhia kwao hukumu ya Allah, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wao kuwa ni mafakiri na ameshawakadiria Allah kuwa wao ni mafakiri, kuwa wao ni mafukara na masakini, kwamba wamesharidhika tayari, wamesharidhika na hali yao. Hili jambo ndilo ambalo likawaingiza wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakasema walaysa alfaqir, na wala si kwamba maskini kwamba ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote tu atakayokuwa nayo, anamwasi Allah, anamshirikisha Allah, analifanya lile ambalo yeye linamridhisha katika nafsi yake katika kutafuta utajiri kwa namna yoyote ile. Anaona njia hii kwangu mimi ndiyo salama ya kupata utajiri, hata kama atamshirikisha Allah. Hasha wa kalla, si kwa hali katika namna kama hiyo, bali katika ile hali ambayo yamridhisha Allah, katika ile hali ambayo anaridhia katika kubakia katika hali yake.